Sana, niruhusu niite seneta wetu wa nyumbani, Senator Kisang. Asante sana.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Waziri Kipchumba Murkomen, our Governor Wesley, wabunge wetu kiongozwa na mbunge wa hapa Dr. Gideon Kimaiyo, our bishop, wachungaji na Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kekatke namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Asante Your Excellency, nataka kuchukua nafasi kwa niaba ya watu wa Elgeyo Marakwet County kukaribisha wewe hapa nyumbani. Hapa ni kwako, na tunashukuru kwa sababu ni wewe peke yako ulifikiria ukaamua na ukasema leo unataka kuingia inland, vile Bishop Kipsoi amesema, kwa sababu kila wakati pengine unaenda kanisa huko town, ukasema leo nataka ni shiriki na wananchi kwa village, real village. So karibu hapa Kabwetik, Your Excellency. Piga makofi. Sisi tumefurahi sana, tumefurahi sana Your Excellency kwa sababu ya hiyo. Ya pili, Your Excellency, kama watu wa Elgeyo Marakwet County tunaendelea kushukuru wewe kwa sababu unatupenda. January tarehe 5 ulikuwa huko Tot, the same January ukaenda huko Marakwet East na Marakwet West, na leo uko hapa umesema ushiriki na sisi. Tunashukuru sana kwa sababu this is the fourth month ya mwaka wa 2025 na tayari umekuja hapa Elgeyo Marakwet County almost four times, Your Excellency. Your Excellency, kama watu wa hapa tunashukuru, waheshimiwa wameongea mambo ya fertilizer, hii vitu zote tumefanya. Tunataka kushukuru kwa sababu recently serikali yako imetangaza all our TTIs kwa hapa Elgeyo Marakwet County, the four of them tayari umetangaza utujengee minimum 500 rooms ya watoto wetu wakienda TTI kutoka Chepsirei, Kipsoen, Kapcherop na Kerio TTI huko Marakwet East. Tunasema asante Your Excellency, pamoja na markets across our constituencies, Your Excellency. Your Excellency, tunataka tushukuru mambo ya barabara. Tunajua tulikuwa tumeangalia mambo ya Nyaru, Prosper, Emsea, Piretwo Tot. Already tayari tumeambiwa Your Excellency na waziri wa barabara ya kwamba mumeweka pesa ya kufanya design na advert itakuwa either Tuesday baada ya kesho or the other Tuesday, Your Excellency, wanamaliza mambo ya design na ile pesa umetafuta ili hizo mabarabara siwekwe lami. Tunashukuru sana Your Excellency. Your Excellency, ingine ni mambo ya security. Tunajua wewe umefanya kazi, watu wa Elgeyo Marakwet County, especially Marakwet East na Arror kwa Marakwet West, tumekuwa na insecurity for a long time from 60s mpaka wakati huu, na tunashukuru kwa sababu insecurity imeenda chini, imebaki Your Excellency corner, there is a small section kwa huko Marakwet East, Tiaty constituency, Your Excellency, na Sigor constituency. Hapo tuko na issue, tuko na shida, na ulikuwa umesema Your Excellency unataka kupeleke training ya KDF, training ya police na training ya GSU kambi huko, especially Tiaty, about Tiaty, Your Excellency, so that hii mambo ya insecurity ishe. Your Excellency, ile kitu sisi tunaomba kama wakaji wa this region so that hii mambo ya insecurity ishe completely, Your Excellency, if it is possible, we set up a fund, Your Excellency, ili Tiaty constituency, because that is where the major problem is, Your Excellency, tufungue, tuweke shule hapo, tuweke boarding schools, tuchimbie watu wetu boreholes, watoto waende shule badala ya kuiba ng'ombe, waende shule kama kila mtu, Your Excellency, because that is where the challenge is. We still have an issue. Tunashukuru kanisa, especially AIC and Catholic, Your Excellency, huko Kerio Valley, kwa sababu wameshikanisha watu. And January tarehe 5 Bishop Kipsoi na all the bishops from the region pande hiyo wali almost walifanya spiritual muma, Your Excellency, kwa sababu walichanganya mchanga na tukasema hii vita lazima ishe. So I believe hii mambo itaisha, especially tukiweka resources kidogo to develop the region, especially mambo ya irrigation.
Badala ya watu kusasana kwa sababu ya mbuzi na ng'ombe, tuweke huko irrigation, watu wapalilie mimea, Your Excellency. Hiyo ndio maombi yangu because imekuwa thorn in the flesh, Your Excellency. Ya ingine, Your Excellency, ni mambo ya rehabilitation and reforestation ya forest yetu. Kimaiyo, Mheshimiwa Sonko amesema hapa, Kaptagat tumefanya 8 editions for the last 8 years. Na this year 2025, tukishikana na viongozi kiongozwa na waziri na Dr. Chris Kiptoo, tumesema sasa we are moving to Cherangany Forest. This year tunaanza first edition ya Cherangany Forest na ninth edition ya Kaptagat ili tufanye rehabilitation. Elgeyo Marakwet County, we used to have a cover ya forest 38% na tumekuja mpaka around 24, 25, 26. Tunataka in the next 7, 8 years turudi mpaka 48, 40%, Your Excellency. So tunakualika urudi tena Elgeyo Marakwet County kwa first edition ya Cherangany na ninth edition ya Kaptagat, Your Excellency. Ya mwisho, Your Excellency, ya mwisho ni tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu umeshikana na Raila Amolo Odinga, Your Excellency, kuhakikisha serikali imekuwa broad based. Sisi kwa nchi yetu sasa tuko na amani, watu wanafanya kazi yao. Shida tu wananchi, watu wanafikiria mtoto akizaliwa within the first 1 year, 2 years mtoto hawezi kukimbia, na mnajua vile serikali ilikuwa hatukuwa na pesa. So tunashukuru kwa sababu umeshikana na tumeona serikali, nchi imetulia, watu wanafanya kazi zao na kazi inaendelea mzuri. Your Excellency, I want to remind watu wetu, wakati Kibaki alikuwa president 2002, 2007, 2005 alifanya referendum, he lost kwa sababu watu walifika kelele, afanye kazi, sijui afanye nini. After 10 years kuwa president, kila mtu anasema saa Kibaki alikuwa president mzuri, lakini the first 2 years when he lost the referendum, tulikuwa tunasema afanye kazi, tumpatie our president nafasi afanye kazi, na kazi itafanyika. Mambo ya SHA tunatakiwa tufanye registration. Watu wengi wameenda hospitali hapa referral na wamesema hawajalipa, watu wamekuwa released. Ukipresent your SHA card unatibiwa, unakuja nyumbani. So sisi tunaomba tumshike mkono na tunashukuru hii kaunti yetu Elgeyo Marakwet County ni number 3 kwa registration ya SHA. We are top. Tuendelee, tusiwe ni sisi ndio tunapika mpango ya serikali. Let us support, tusaidie. Na kuna vitu mingi inakuja nyumbani hapa. Chang tuguk chekiyoe en gaa, chang tuguk chemakimwoe eng microphone amu kimi ak president kila wakati. Kiyoyoktoech keyai kazi. Hii viongozi wetu wote ne makimwa eng microphone kemi ak president kemwochini kele mi tuguk chebo gaa chekimoche keyoiwech. Ne kibwa ketangasan tugul eng microphone kikas dunia mzima iman kweli. So hiyo ndio nilikuwa nataka niseme. Your Excellency, ya mwisho, our MCA hapa ameomba Kenya Medical Training College hapa Chepkorio hospitali iko na 20 acres. Hiyo shamba inatosha, tutoe 5 or 10 acres tuweke KMTC hapo, because tayari huko Marakwet East tuko na KMTC, Marakwet West tuko na ya hospitali Bishop Kipsoi alitujengea. Iten tuko na Iten KMTC College. So sisi tunaomba hii ya Chepkorio hili tuwe na hapa, kwa sababu itasaidia hospitali ya Chepkorio Sub County Hospital na wafanyakazi, na itasaidia watu wetu. Badala ya kwenda Eldoret kwa dawa, itakuwa wapi? Hapa. Na tunashukuru Your Excellency kwa sababu ya ile pesa umetupatia ya kujenga Chepkorio Academy. Wakati wa mazishi ya the late athlete Kiptum ulitupromise na umefanya. Asante sana Your Excellency kwa sababu unasema na kufanya nini? Kutenda. Wale wengine wachana nao.
So sitaki niseme mengi, Your Excellency, karibu tena hapa nyumbani. Nataka nichukue nafasi, Your Excellency, nikaribishe gavana wetu Wesley, karibu. Pigie makofi.
Asante sana seneta wetu. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, waziri wetu wa usalama Kipchumba Murkomen, bishop wetu na wachungaji wote, viongozi wote wakiongozwa na mjumbe wetu Mheshimiwa Sonko na wajumbe wale wengine, MCAs wakiongozwa na spika wetu na spika wa eneo hili Kimeli, ak biikab kaa tugul, washiriki tugul, kotomo atestai chemaketak tugul eng kainetab Jeiso ale Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru. Wakati jana ulitupigia ukasema nataka nishiriki, na ni wewe mwenyewe ulitoa jina yako ukasema nataka niende Kapng'etich.